Mwanafunzi wa Chuo cha Uhasibu TIA mkoani Mtwara aliyetambulika kwa jina moja la Regan anayeishi mtaa wa Chikongola manispaa ya Mtwara Mikindani amekutwa amefariki dunia na mwili wake ukiwa ndani ya chumba chake huku chanzo cha kifo chake bado hakijafahamika. Taarifa za kifo hicho zilianza kusambaa jana Julai 4, 2023 majira saa 6 mchana ambapo majirani walikusanyika kushuhudia tukio hilo lililojawa simanzi na huzuni. Baadhi ya mashuhuda wameeleza kuwa huenda kifo cha kijana huyo kimetokana na kujiua kwa sababu ya masuala ya kimapenzi baada ya kutofautiana na mpenzi wake ambaye alikuwa anaishi naye nyumbani hapo. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Mtwara ACP Nicodemus Katembo amesema amepokea taarifa za tukio hilo na alilitolea ufafanuzi baada ya uchunguzi wa madaktari kukamilika, na kwa sasa mwili wa marehemu huyo umehifadhiwa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Ligula.
Yule jamaa tulikuwa tunamchukua, yule marehemu tulikuwa tunamchukua na pikipiki, kama anataka kwenda sehemu tunampakia pakia. Sasa tumekaa pale, akaja dogo mmoja akanyumba hii. Jamaa, kuna mtu amekufa pale. Kuna mtu amekufa eh. Anavyoongea kama masiara, kama amechanganyikiwa. Kufa amekufa kufa vipi? Amekufa. Sasa hapa aliongea na wenzake wanachuo, akachukue bajaji wamtie. Sasa tunaomba kampani yenu tuje kumtia mtu kwenye bajaji. Sasa sisi tumetoka huko tukasema basi tuwe tukasaidiane, tukalita gari, likaja gari. Lilipokuja gari likapaki hapo. Yule jamaa wa gari alipofika hapo akasemaje, tusichukue maiti kupeleka hospitali kabla hatujatoa taarifa kwa mwenyekiti. Kwa hiyo cha kwanza kamuiteni mwenyekiti. Akataka mmoja wetu paka akaondoka kaenda kumuita mwenyekiti. Alipoenda kumuita mwenyekiti, yule jamaa wa gari na kikundi cha mwenzi yake wanachuo kaingia ndani. Kuingia ndani ndio akakuta ile, ndio jamaa akamwelekeza kwamba huyu jamaa amejinyonga. Na swala la kujinyonga mimi siwezi kumpakia kwenye gari langu. Kama vipi tuende taarifa kituoni. Unaona, akapigiwa askari pale mkuu wa kituo, bana kuna mtu ile imetokea ile ile, basi tunakuja. Akapigiwa polisi kata, ndio tukaishia hapo.
Mimi sikuwepo. Nilikuwa na biashara zangu hapo dukani hapo, kwa hiyo mimi nilitoka tu, nilifunga, nilienda tu kwenye mizunguko yangu mingine. Kwa hiyo nikapigiwa simu na mwenye nyumba akaniambia nyumbani kuna tatizo. Tatizo gani? Akaniambia yule mwanachuo chumba cha pili pale amejinyonga. Nikashtuka. Ndio nikatoka huko moja kwa moja nikaja nyumbani, ndio nakuta watu wameshajaa kwamba tukio na tukio namna hii. Alivyohamia hapa alikuwa na binti anaishi naye. Walihamia wote. Kuna kibinti tu kilikuwa kinakaa naye. Ila ni kama wiki yule binti simuoni. Na hapa katikati nilimuona yule chali anabeba vyombo, vitu alikuwa wana vitanda ndani wana nini, kwa hiyo akatoa kitanda na godoro akatoka nacho. Afa akaingiza godoro lingine. Kwa hiyo ni ile tu kwamba unajua tufuatiliane, kila mtu anakuwa busy na mambo yake. Kwa hiyo mimi niliona tu ile, nikajua tu labda wanabadilisha tu kitanda, si unajua tena. Kwa hiyo sikufuatilia. Lakini niliona kwamba ametoa vyombo, lakini yule dada sijamuona na wiki saizi sijamuona yule binti hapa nyumbani. Na yule kaka nikaa namuona tu hayuko tu vizuri, kama ana huzuni huzuni. Mwisho jana asubuhi nilimuona, akanisalimia tu pale mlangoni, akawa anaosha viatu vyake, basi sikumuona tena. Kwa hiyo ndio asubuhi mimi nimeamka, nimetoka zangu kwenye shughuli zangu, wao maana wao wanachelewaga tu kuamka wanapokuwa na mambo yao, maana kila kitu huko chumbani kwao, choo nini kila kitu. Kwa hiyo nje kumuona ni kama tu anatoka labda anaenda chuoni au kwenye shughuli zake hivyo. Kwa hiyo leo sijamuona, ila nimuona tu jana, na alikuwa anaishi tu na huyo binti.
Mimi nilikuwa namfahamu ndugu yangu Regan kama mwanafunzi wa procurement mwaka wa kwanza, yani diploma 1. Kwa kupata taarifa hizi mimi nimesikitika, na mimi ndo nimefika kwenye tukio hapa. Walikuwa tayari washampakia mwili wa marehemu kwenye gari ya polisi. Pia kulikuwa kuna rafiki yake ambaye alikuwa naye karibu sana, labda tungempata ndo angekuwa kwenye content nzima ya nini kilitokea, labda kama hajui kwa undani au chochote kile ambacho kipo anaweza kutolea ufafanuzi zaidi.
Na wapangaji watatu pamoja na marehemu, na kuna mpangaji mwingine na kuna mpangaji mwingine anakaa uani. Na mara nyingi asubuhi tukiamka tukisalimiana, kila mtu anaenda kwenye habari zake. Kwa hiyo mimi nimeamka jana nimemuona, ila leo sijamuona. Nimeamka, nimefanya mambo yangu, nimetoka. Kwenye saa 6 hivi napigiwa simu. Uko wapi? Nikamwambia mimi nimetoka mara moja, njoo nyumbani hapa pana matatizo. Nini? Nyumbani kwako hapa pamejaa watu, mpangaji wako amejinyonga. Mimi nikachukua pikipiki nikaja. Nilipokuja hapa ni kweli nimewakuta watu. Nikawakuta marafiki zake, nikawauliza kidogo, akaniambia juu hata kama ile walikuwa wanalia. Basi tukapigia simu polisi, wakaja polisi. Kuna mdada alikuwa naye, nilikuwa namuonaga hapa mwanachomwizie sijui anasema.
Wanakuja hapa wanaondoka, wanaingia, wanatoka. Ila na kama wiki mbili hivi yule dada sijamuona.
Shuhudia wamemchukua wanampeleka ili kujua taratibu zingine za kiusalama na chanzo chake cha kujinyonga. Lakini tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, na mnaona umati wa watu hapa wamejaa. Sisi kwetu Mtwara vitu hivi mara nyingi havipo. Haya mambo haya wameshazoea watu wa Iringa huko wapi. Sasa inapotokea Mtwara jambo kama hili linaleta simanzi kubwa sana. Kuna safari ndefu ya maisha na kuferi majukumu sio kuferi maisha. Inawezekana ukawa una msongo mkubwa sana wa mawazo na hawa vijana wa vyuo ndio sasa hivi ndio wanaongoza kwa kujiua. Inawezekana wafike mahala wa survive na mambo yao, watumie sana wazazi kuwaeleza mambo yanayowasibu na vitu vingine. Lakini kwa mfano huyu tulivyouliza kwamba kulikuwa kuna mpenzi wake hapa alikuwa anagombana gombana naye na nini. Sasa kijana mdogo kama huyu anajihusisha na mambo ya mapenzi na nini, nayo ndio yamempelekea sasa, maanake huyo mkewe nadhani amekimbia hapa na siku kama ya 4. Sasa nadhani alikuwa na stress hizo za mwanamke. Sasa tuwaambie vijana wetu wanapokwenda kwenye vyuo.